Uwe wa na ushirika, uwe wa Roho Mtakatifu, uwe nanyi kwenu nyinyi pia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Uwe kwetu sisi sote, iendelee, uendelee kutunawirisha, uendelee kutupandisha katika viwango vingine.
Sote.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mm.
Kumaanisha kwamba Roho Mtakatifu pasipo kufanya naye maelewano hauwezi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hauwezi ukafanya in this realm. Niliwaambia kwamba huwa nawaambia kila siku kwamba maisha ambayo tunayoishi ni maisha ambayo ni ya nini? Ni ya rohoni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni maisha ambayo ni ya rohoni, si maisha ambayo tunayokaa leo hii. Ni maisha tu ya kwamba wacha tu nikae ndee, la hasha, bali ni maisha ambayo ni ya rohoni, na inapokuwa ya rohoni, kila mmoja wetu tunastahili tukae katika roho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Awe mtoto, awe kijana, awe mama, awe mzee, ni lazima tukakae katika roho. Wakati ambapo tunapoondoka katika njia yake, hapo ndipo tunaanza kuwa na mapambano. Si mapambano kwamba haiwezekani kwa Mkristo. Mapambano yapo. Haleluya.
Amen.
Mapambano yapo, lakini jinsi mapambano yapo, nahitajika mimi na wewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunahitajika mimi na wewe tukaweze kutambua mtu aitwaye Roho Mtakatifu na tukaweze kufanya naye mahusiano.
Amen.
Unapofanya na yeye mahusiano, mambo mengine, maandiko inasema mzuri sana katika Mathayo mlango wake wa 6 33 ya kwamba nitafuteni kwanza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tafuteni kwanza ufalme wa mbingu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na vitu vyote vitafanywa nini?
Ongezewa.
Vitaongezewa. Kwa maana hiyo huyu Roho Mtakatifu, wakati ambapo tunapomtafuta, wakati ambapo tunapoendelea kumtafuta huyu Roho Mtakatifu, vitu vyote vitaongezewa kwetu, vitu vyote itakuwa mali yetu, mahusiano itakuwa mali yetu, kila kitu ambacho tunacho.